Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni kama mji umechangamshwa sana hivi na wanasema mji ulipoa umeamua kuchangamshwa kupita kawaida. Wapo wanaohisi huruma sana juu ya kinachoendelea, lakini wapo ambao hawatamani kitokee kile ambacho Harmonize anakitarget, huku wengine wakisema ni aibu kubwa sana kwa hiki kinachoendelea. Nadhani wengi utakuwa mnafahamu masuala ya mabango, watu walikuwa wanajiuliza nani kaweka bango, imekuwaje? Sasa Harmonize kaona watu wasiteseke na kuthibitisha kabisa kwamba yeye ndiye aliyeliweka bango na anataka aone Kajala peke yake. Alithibitisha wazi kwamba hizi mitandao ya kijamii hususan watu wa udaku wanasapoti mziki wake, wanampa nguvu ya kusonga mbele zaidi na kuendelea zaidi na zaidi, lakini katika swala hili la bango waache kuliposti, yeye anataka aende Kajala akalione yeye mwenyewe. Hii ika make headline kubwa sana, watu wengi walizungumzia, watu wengi wakasema maoni yao, lakini pia hawakukaa kimya katika pia kumsema Harmonize juu ya uamuzi huo. Lakini kama haitoshi, jana ni kama ilikuwa siku ya mwamba kuelezea yaliyoko moyoni mara baada ya kuweka wazi tena namna ambavyo anajisikia, namna ambavyo anataka kumuomba msamaha mtoto wa Kajala pamoja na mama yake maarufu anayejulikana kama Kajala Frida, lakini pia na mtoto wake Paula Masanja Paula, mtoto wa P-Funk huyu. Sasa unajua ni nini alichokijibu Paula mara baada ya ujumbe wa Harmonize? Vipi kwa upande wa Kajala, yeye anasemaje? Yote nimekukusanyia hapa ndugu mpenzi mtazamaji. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na habari kama hizi kwa wakati mwingine. Mara baada ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili kuungana na ulimwengu na familia kubwa kabisa ya Hatua TV popote pale utakapokuwa. Lakini pia kusheana ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema zaidi, maana itatufanya kuwa wengi zaidi na kushirikiana kwa ukubwa zaidi. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize aliweka wazi ujumbe wake wa kumuomba radhi Paula, lakini pia kumtaka radhi aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Kajala na stuff kama hizo. Sasa kuna jumbe nyingi sana ambazo aliziandika. Kwanza kabisa alianza na kupitia Insta story yake, alianza na ule ujumbe ambao aliuandika awali mapema asubuhi kabisa kwamba you can see me laughing and dancing, trust me I'm not happy 100%, everyone knows in the gang I miss you, akimaanisha kwamba unaweza ukaniona nikicheka lakini pia vile vile nikicheza, ila niamini mimi sina furaha. 100% ya watu wote katika kundi langu wanajua nimekukumbuka. Lakini pia akaja akaweka ujumbe mwingine kwamba God bring back my family please, akimaanisha Mungu amrejeshe tena familia yake yeye Kajala pamoja na Paula. Sasa ujumbe mzito zaidi ambao umekuja kuwashtua wengi ni huu ambao amekuja kumwandikia Paula. Naomba nikupitishe kwanza kabla ya kukwambia ama kukueleza lile alilolijibu Paula pamoja na alichokijibu mama yake Kajala. Anasema, so sorry my daughter, I'm gonna be stupid if I die today without saying this. Sorry for putting you in a very bad situation, especially for your age. Akimaanisha kwamba nisamehe, samahani sana mwanangu wa kike. Nitakuwa mpumbavu niliyepitiliza kama nitakufa leo pasipo kusema neno hili samahani kwa kuweka katika hali mbaya zaidi, hasa ukilinganisha na umri wako. Anasema I feel so bad as a father wa mtoto wa kike. Pia I don't wanna go deep to it cause it's so painful. Anasema najisikia vibaya kama baba wa mtoto wa kike pia.
Sipendi kwenda ndani zaidi kwa hili kwa sababu inaumiza. Just know that I'm still proud of you. Keep making your mommy proud. Still remember all good memories we have been together as a family. You've been calling Pops. I am so proud of who you become. May God protect you. I am so sorry. Anasema tafadhali fahamu kwamba bado najivunia wewe na najihisi fahari kuwa na wewe, lakini pia endelea kumfanya mama yako ahisi fahari. Kumbuka. Lakini pia bado nakumbuka nyakati zote nzuri tulizokuwa pamoja kama familia. Ulizoea kuniita baba. Najivunia katika hilo na najivunia zaidi ya yule unayekuwa kwa sasa. Mungu akulinde na nisamehe sana. Kwamba just know that I'm still proud of you, making your mom proud. Still remember all good memories we have been together as family. You've been calling me Pop. I'm so proud of who you became. May God protect you. I'm sorry. Huu ni ujumbe ambao Harmonize alikuja kuongeza baadaye mara baada ya ujumbe wa awali ambao aliuandika katika 1 na 2 ambao alikuwa akiomba samahani wakisema I'm miss, na wengi walichanganya kwamba katika kumiss ni nani anayemisiwa hapa, huenda akawa ana miss labda Brianna, na hii inakuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba hakuna kinachoendelea tena kati yake yeye na Brianna. Ukiangalia Brianna anaendelea na maisha yake Marekani na anashare picha zake mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine nadhani zinaweza zikamfanya yeye akawa na furaha na akasahau yote yaliyo jitokeza huku nchini Tanzania. Sasa ukipita kwa yeye Kajala, lakini pia ukipita kwa Paula, Paula anasema yeye you have to be happy no matter what. So akasisitiza kabisa kwamba unatakiwa kuwa na furaha haijalishi ni nini. Sasa hii haijatupa picha moja kwa moja kwamba kapitisha msamaha au ndo ile anasema malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo akasema tu jitahidi kuwa na furaha muda wote, huku yeye pia akionyesha akiwa na furaha, akismile na stuff kama hizo. Na hii inaweza ikawa ni tafsiri ya kwamba hawawazi tena mambo hayo, wao wana furaha na wako na furaha ya moyoni kabisa. Ukipita kwa mama pia naye akaweka ujumbe na utakuja kugundua kwamba Kajala tangu ili tukio litokee hajaweka post yoyote katika mtandao wa Instagram isipokuwa ni Insta story pekee. Na ameandika kwamba ukiangalia post yake ya mwisho ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Wakati kwenye Insta story post yake mpya anasema surround yourself with people who want to see you happy, kwamba zungukwa na watu ambao wanapenda kukuona ukiwa na furaha. Zungukwa na watu ambao siku zote wanapenda kuona furaha ndani yako. Hii inakuja kuturudisha tena kwenye ujumbe wa Harmonize ambao ameandika kwamba hata ukiuliza kundi langu lote wanafahamu, wanajua kwamba sina furaha. Wanafahamu ni kwa kiasi gani nimekukumbuka. Wanafahamu ni kwa namna gani sina furaha kwa sababu nimekukumbuka. Kajala anakwambiaje? Zungukwa na watu wote, siku zote zungukwa na watu ambao wanapenda kukuona ukiwa na furaha. Hii ni ujumbe mzito kabisa wenye tafsiri kubwa, pana na ya msingi sana, kwamba siku zote haijalishi unapitia nini, haijalishi unaishi katika mazingira gani, haijalishi upo katika maisha gani, jambo la msingi ni kupitia ama kuishi na watu ambao watafurahia furaha yako, watu ambao watapenda kukuona ukifurahi, watu ambao kwa namna moja ama nyingine watailinda furaha yako. Ni kama Harmonize amechizika kabisa na penzi la Kajala. Of course wengi walizungumza hapo awali kwamba hawa watu walipendana kweli, hakukuwa na drama, mapenzi yalikuwa ni kweli kabisa, sema tu ndio hivyo, shetani akapita Na akapita na yake. Lakini katika hiki kinachoendelea kuna uhalisia mkubwa kabisa wa hisia kwa pande zote mbili. Nini kitaendelea? Kasambamba kabisa na Hatua TV tutaendelea kukujuza kile kitakachojili. Usisahau kusubscribe na kutana na notification, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.